When Butita had me on board, akuangalia niko na experience, niko na network gani, aliangalia passion yangu na hard work yangu.
Yeah.
Una get, huyu ni msee mwenyewe, unajua vile wasanii wanakuanga sensitive sana. Msanii hawezi hata simu yake.
Yeah, najua.
Butita ni mtu mwenye ameniintroduce kwa industry.
Yeah.
Amenishika hivi mkono. Niambia ndio huyu Mulamwah work na Mulamwah, ndio huyu Mamito manage Mamito. Ndio huyu Tumbili. Na haja kwa jealousy ama haja kwa selfish.
Yeah.
Opportunity busy kikama anakwambia ni aje huyu msee anatoa 60,000 na hajawahi change mpaka leo.
Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 284. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yeah.
Yeah, na leo tuko na Mr. SPM BUZZ, yani unajua Mr. Silva KIDO. Silva ni aje?
Fiti.
Yeah, ama ni gani wewe prefer, Silva ama Kido?
Mostly wasee hunijua kaa Kido.
Yeah.
Yeah.
'Cause kitu funny enough nimekukuita na hiyo Silva ni juu ya anko yangu.
Ai.
Kuna like bro buda mdogo, nickname yake waga Silva.
Uh-huh. Ah.
Yeah, na sijaiuliza kwa nini. Like those are the things that I always say that we need to talk more to the older generation and they need to open up more.
Okay. Mm.
Like I don't know why he's called Silver.
Mr. Feather.
Yeah, 'cause jina yake origin ni Enoch.
Okay.
Ama alikuwa anapenda masilva?
Nacheki. Sijui jo.
Mm.
Maybe.
Alafu alikuwa ameendaga maside za coast. Na kusikiaga ukiwa na that coastal nini. So we ni mtu wa coast, we ni mtu wa
Mimi. By the way, funny thing ni nimegrow first time kwenda coast ilikuwa nimemaliza KCPE.
Yeah. Yeah, okay.
Mm.
So nikigrow up hapo home kwetu kulikuwa na neighbor fulani Mswahili alikuwa anaitwanga Imam Mali Mali. Bado yuko imam pale Bungoma Jamii Mosque.
Okay.
So watoi wao tulikuwa tunasomanga nao. So wakati tulimaliza class 8, nikasikia watoi wanaenda Lamu. Mimi sijaienda coast. So sina fare, nikaambia mother ni aje, nimemaliza KCPE. Unaonaje? Si niende ni tembee? Akasema poa. Gari ilikuwa ni 700. Nakumbuka nilikaanga katikati.
Yeah, okay.
Sikuweza kulipa ticket, seat. So nikachukua bagi yangu nikaweka katikati. Unaona vile basi zinakuanga za kwenda Ocha.
Yeah.
Mm.
Nilikaa hapo mpaka Mombasa. Then tukafika Mombasa, from Bungoma.
You're from Bungoma? Damn, okay.
Hiyo ilikuwa ni nikimaliza KCPE ilikuwa 24. So tukaingia kwa basi sisi Mombasa, tukaingia Lamu. Nakumbuka nikifika Lamu nikaonanga hiyo boat. Mnakaanga huku, kuku iko huku, sijui nini iko huku, maji, niko excited.
Yeah.
Nikaambiwa ni aje, ingia chini ya boat huko chini. Tukafika. So most of the time nikigrow up nilikaa na hawa wasee wa coastal, walinisaidia Kiswahili yangu.
Okay.
Alafu mimi nika travel kwenda Lamu, nikaenda Coast at time, nikakaa Coast kidogo. Alafu vile vile niliendanga pia TZ.
Yeah, okay.
Nikakaa TZ for like a month. Alafu nadhani sasa ile ujanja Nairobi kidogo, kuona hizi vitu za online, kusikiza sikiza ngoma za Kiswahili pia za Bongo, ikanisaidia skills zangu. But mimi sio Mswahili.
Yeah.
Yeah.
Wa jina origin gani ya gavani?
Mm.
Jina kafaa ID ni Hussein Ahmed Yusuf. Yeah.
Bado ni jina tu ya tuna expect Kiswahili yako ikuwe hivyo.
Hapana.
Yeah.
Hussein Ahmed Yusuf, hiyo ni ya Kisomali. Hiyo sio ya Kiswahili. Ya Kiswahili inakuanga ni Abdallah, Abdul, Maalim, Rashid.
Yeah.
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 Kwani connection yako na Wasomali iko wapi?
Now, mimi nimezaliwa Bungoma.
Yeah.
Budangu alikuwa hustler. So Buda alizaliwa Narok, akatoka Narok. Budangu alikuwa referee wa ball.
Yeah. Oh, okay.
Alafu alikuwa anafanya mambo ya logistics, ma transport. So budangu ametembea Afrika akipiga hiyo firimbi.
Okay.
So budangu alirudingi Uganda. Hiyo wakati ya kina Idi Amin.
Yeah.
Actually nilisema nitauliza madhangu history walipatanaje. Hajaniambia, sijaimuuliza.
Yeah.
So budangu alikuja kaka Uganda, kuka Uganda akapata madhangu. So budangu alikuwa na wife wawili. First wife. Sasa mimi ni product ya second wife, nyumba ndogo.
Yeah. Oh, okay.
So mother ametoka Uganda, Buda sasa ni Mkenya. Unanipata?
Yeah.
Hey, sasa budangu akatulea, tukakuja tukazaliwa Bungoma sasa. Sisi tulizaliwa Bungoma. So jina yangu hiyo kila kitu ikakuwa ni ya Buda. So mzazi na mzae anachukua kila kitu.
Yeah.
So Somali ni hiyo, lakini mimi ni mhalf.
Yeah. Half Somali, half.
Ugandan.
Yeah.
But mimi ni Mkenya.
But even the Ugandan mom ni Somali zi.
No, mamangu ni Mganda. Yeah.
Mganda tu kabisa pure.
Yeah, but mamangu lakini sasa ni Mkenya.
Yeah.
Juu alikaa Kenya, akapata kila kitu.
Yeah.
Sa ni kitu interesting kabisa, like all this time ile nimekumeet saizi vile umesema hiyo ni nini ndio nika notice nianza kuona sasa now the Somali traits.
Oh, nakaza Msomali sahi.
Yeah. Haujai, funny enough, the Somali nini haijaitokea mpaka saa hizi vile umebonga ndio niko like saizi naanza kuona hizo traits za Kisomali sasa.
The more he talks. Yeah.
Ndevu nini nini
Yeah, asi ndefu unajua na assume kitu ni ile tu like Islam, a lot of wase wale wana nini, yeah, mnakuwaga na ndevu nacheki.
ya Nairobi religion.
Yeah, so sijai nini, but saa vile umesema nini nikaanza kuona, I can see the but inakaa jeans za mother zilikuwa strong 'cause zimesuppress za buda yani.
Okay. Yeah.
Yeah, inabidi mtu anini.
Yeah.
Oh, okay. So UG ni country usha visit ama?
So what happens, unajua sasa tuki grow up, sisi tulizaliwa Bungoma, so tulikuwa tunaendanga kwa nyanya yangu the late Uganda.
Yeah.
So tunaenda, anti yangu anakaa anabonga na sisi. So funny thing, watu wajuangi story yangu, nakuanga na twin brother.
Yeah. Okay.
Yeah.
When is the second person kona twin brother hapa, kuna mwingine off camera iko na twin sister. Ian waga na twin sister.
Ah,
Yeah.
Yeah.
wacha bana.
Mm-hmm.
So twin brother ko mko identical?
Yeah, hivyo, but unaweza tell difference. So tulikuwa tuna grow, so tunaenda Uganda kidogo, tunarudi. So tulikuwa watu hii. So unapata mostly sisi tumefanyia kila kitu Kenya tukigrow up.
Oh, okay.
So Kiswahili lugha ya mother unasikia kidogo, ya buda unasikia kidogo. So family iko different.
Oh, okay. But sasa nini, na hii media space ulijipataje? 'Cause mi nilikam kukujua tu yani now through SPM, na of course I feel like nilijua SPM before wewe, but after kujua through SPM siku hizi na kuassociate na SPM hata kushinda Butita. Butita jo iza jo. Like uko kwa front line yani, uko everywhere I see you, I see SPM. Yeah.
Okay. I appreciate that. Now it's a story. So kukuja kuanza kwa SPM, story ilianza behind.
Yeah.
So Butita, big up boy wangu sana.
Yeah.
Tulipatana naye nadhani ilikuwa 2016 2017. Kuna job fulani ya Safaricom tulikuwa tunafanya pale HQ.
Okay.
Inakuanga zile staff activation. So huwa wanaita comedians wanakam kama Safaricom wana plan ku launch product mpya. Before any Safaricom product iende kwa market, the first customers wanauziwanga product ni Safaricom staffs.
Yeah.
So Safaricom staffs wanakuanga HQ1, HQ2, HQ3 ile ya Mlolongo.
Yeah.
So si huenda kuinteract na Safaricom staff. So by that time nilikuwa nafanya kwa agency Mosound kama team leader.
Oh, okay.
Na kuja na timu yangu ya mabrand ambassadors tuna supervise. So kina Butita walikuwa wamekam. So tulikuwa tuna supervise.
Yeah.
So I want to take this opportunity to big up Thuku, ku big up Kuria, ku big up Hassan.
Okay.
Hasa ndo alikuwa ananishikanga rada, Juve.
Yeah.
Every time ambaye niaje kidogo kuna activation come kesho, come fanya hii job, enda brief hivyo. So nikapata nanga Butita. But sasa Butita nilifanya naye job one day.
Okay.
So Butita aliona kama mimi ni mtiaji. Nilikuwa napanga kazi fiti.
Yeah.
Na wa brief na kwa farm na mbeni aje tunafanya hii flow, tukiingia we focus on this and this and this. Ile ni kiti ya mdosi, ile ni kiti ya mtiaji, hawa ni wazuri. So tufanye kazi.
Yeah.
So every flow tulikuwa tunaingia ilikuwa ni kama the last job tunafanya. So akanicheki, anaangalia vile na coordinate job yangu na kwa mtiaji ni kuniambia. So Butita akaishia. Akaniambia ni aje bro, patie namba yako. Kampea, akaniambia tongea.
Yeah.
So akuona the other excitement side, because normally an ordinary Kenyan akipatana na superstar inakuanga, ah, si ule ni Mulamwah.
Yeah. Yeah.
Ni aje Mulamwah?
Yeah.
Uko fiti? Tunasalimiana, fana naomba picha, anakuwa excited. Ama kuna wale wanabaki ingine like, ah, huyu si nani anaenda? Inakuanga hivyo. So si tulimuonesha the other side ya job.
Yeah.
So ni kitu alipenda. So Buta akaniambia aje tutaongea. So the following day, the same day tulikuwa na kina Tumbili, tulikuwa na kina the late Othuol.
Yeah.
So tukaenda the next, tukaenda huko HQ3 Mlolongo. So tulikuwa na Karis comedian.
Okay.
So Karis amekam, alikuwa sijui na crown yake. Tukafanya fanya job, nikamwambia Karis ni aje unaweza ni drop. Juu kutoka kwa Mlolongo mpaka Tao, yeye alikuwa na sijui mlango.
Yeah, tricky.
So tukatoka na yeye akanocha mahali hapo. So ilikuwa easy. So that the first time tulipatana na Butita. Encounter yangu ya kwanza ni Butita. But mimi msanii wa kwanza kupatana naye Nairobi ilikuwa Eric Omondi.
Okay. Oh, okay.
Nikifanya bado kwa agency. So Butita akaniambia ni aje tutaongea. So mimi nilikuwa na namba Butita. So nashinda hii namba nitaitumiaje? Siwezi mpigia kumsalimia, siwezi mwandikia message, siwezi nitamuengage aje? What do I have to offer?
Yeah. Yeah.
But yeye alikuwa ashaona something in me. Mimi sikuwa nimeona. Mimi niko poa, Kucoordinate na wasee, kuinteract na wasee, kubuild rapport, kubreak you ice.
Okay. Okay. Mm.
Mimi naingiana na wasee wote.
Mm.
Wasee husema mimi uko na roho poa nini.
Yeah.
So akanambia tutaongea. So sasa hiyo ni November hapo tukiingia December.
Mm.
Hiyo ni 2016, kama sijakosea ilikuwa 2017.
Yeah.
So sisi tumeenda kuruka mwaka.
Mm.
Mimi naona huyu jamaa anaangalia story zake, nitamwambia nini?
Mm.
Siku moja nikamwambia ni aje?
Mm.
Nikampigia Januari tarehe 6.
Yeah, oh, okay.
We, ulisema tutafutane.
Mm. Mm. Kwani hatutafutani?
Shida ni?
Mm.
Akasema ni aje nitakupigia next week.
Mm.
So mimi nilikuwa napigianga Butita ile nikimdemand. Buda ni aje unalalisha?
Mm.
Ni mse sijui personally, namjua kama comedian.
Yeah. Yeah.
So hapo Buta akaniambia ni aje, fanya hivi tupatane, sijui ni Rua 104 hapo hivyo, mali hiyo hoteli ya Gaddafi ilikuanga hapo kando.
Yeah.
So tukapatana hapo. By that time nilikuwa na dem fulani tumekuwa tukisaidiana naye kwa maisha, amenifundisha job, amenifundisha kuandika mpaka mail, kufanya kitu inaitwa introduction, my body mail, hi, hope this finds you well.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Betty.
Mm.
Betty na kizungu mingi, big up Miss Bigidinji.
Mm.
Wewe andika grammar vizuri, hujui kuandika nini wewe, hujui hata kuandika koma, hujui ku space.
Mm.
Niambia hizi ni nini bana?
Mm.
Mimi nitaandikia mail nani?
Yeah.
So akawa amenifundisha Betty. Sasa niko na Betty, Betty akakam, tukapata na Butita. Kuna dem fulani pia alikuwa anafanya kwa DNG, big up DNG.
Yeah.
DNG actually amenisaidia sana.
Oh, okay.
Alinifundisha stories za events, experiential marketing before nianze kufanya na watu wengine.
Mm. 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 Yeah.
So Rita akakam, pia Rita alikuwa anatutrain. So Rita akakam, tukakaa meeting mimi na Rita na Betty. Sababu Rita ndio ile idea ya campus tour ikakam.
Oh, okay.
Ile Butita campus tour.
Mm.
Idea ikakam hapo. So mimi naona tu Butita anaongea points, Betty anaandika chini.
Mm.
Rita anaandika sijui nini. Mimi najiuliza kwani mimi nafanya nini hapa?
Yeah.
So hivyo ndo tukaanza kubuild team. So hapo ndo Butita tukaanza kufanya naye kazi.
Mm.
That time toka Mo Sound kulikuwa na zile challenges ndogo ndogo, ndo mimi nikasema ni aje, let me take another gamble.
Mm. Mm. Yeah.
Na hivyo ndo tukapata na Butita. So kwa na Butita sisi tumeanza kufanya vitu zake hivyo hivyo hivyo.
Mm.
So siku moja boy wetu mmoja ametoka America, anaitwa Alan.
Yeah.
Tuko pale Kempinski. Buta ananiambia ni aje, wacha nikutembeze. Umeweza kutembea tu kwa mat, kwa vibanda, twende mahali fulani.
Mm.
Mimi nimevaa tu vitu zangu.
Mm.
Sasa mimi sio mtu wa kuvaa ku dress for people.
Yeah.
Mimi kutoka tu vile umetoka hivi na t-shirt na short, mimi naishia.
Mm. Mm. Mm.
So tukaenda huko Kempinski, kama sijakosea. Sijui ilikuwa Kempinski kama Sankara.
Mm. Damn, okay.
Tukakaa chini.
Ni wajina za mahoteli za kifahari.
Mm.
Sasa hawa wanajua watu wa majuu wakikam.
Mm.
Kwanza before warudi factory setting, wao hushukia place fulani.
Yeah. Mm. Mm.
Mm.
Wana make sure madola zao ziko sawa, nini nini.
Mm. Mm. Mm.
Wanavuta wale watu walikuwa wanavuta kwanza, watoe kiu, alafu ndio watafute sa family.
Yeah. Mm.
So Alan amekaa mboy wetu sana. Buta akaniambia twende kwa Alan mazee, waiter amekaa mnakula nini mazee? Mimi nje nimezoea.
Mm.
Nipate tu chai, chai na snacks. Akasema acha ufala wewe, itisha food.
Mm. Yeah, okay.
Tukakula, ndo saa idea ya ikaanzia hapo.
SPM. Mm.
Tulifunguanga group nadhani ilikuwa 2018.
Yeah, oh, okay.
Is it 2020?
Mm.
Simu yangu iko pale nitakuonyesha. Hapo sasa ndo idea ikaanza. So mimi nashangaa msee wa America amekam, anatuchallenge, anaongea vitu mingi sijui za network, SPM networks.
Mm.
Mimi nashika hivi wanasema nini hawa wasee?
Mm. Mm. Yeah.
Buta anaongea, mimi naandika tu notes. Nasema We can be doing 20 contents a day, times month.
Mm.
There's a target of nasema sawa. So hapo ndo SPM BUZZ ikakam.
Mm. Oh, okay.
SPM BUZZ ikakam, idea ikakam. So Betty akako kwa hiyo meeting. Buta akasema niaje kidogo. Buta unajua ni mtu creative.
Yeah.
Unaweza achana naye hivi, hata unajua mwanaume ambiange mtu good night.
Mm. Mm.
Anakuambia kesho. Buta akaniambia, Buta si tupatane kesho ile masaa yetu. Sawa. Normally si upatana na Butita, ilikuwa ni saa 4.
Mm.
Either tunapatana tao, hatukuwa na ofisi that time, ama tunapatana klabu, ama tunapatana pale Hurlingham.
Okay.
Maboy wetu wa Eden Valley, big up Hersi family, walikuwa na hoteli fulani hapo, ka restaurant yao walikuwa wanatuachianga hiyo space.
Mm. Mm. Mm.
So si tuna brainstorm tu, tunaitisha chai kama tuna do, kama tuna do tunatoka. Uko kwa hoteli ya msee high end, au kuli hapo, mnaenda kula klabu, juu hamna ganji.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah, naelewa.
Alafu mnarudi, mnafanya bado meeting.
Lakini mko na dream. Mm.
Una get? So hapo ndo tukaanza ku push push campus tour hivyo hivyo, tukakuja sasa tukaanza kupush SPM BUZZ.
Mm. Mm.
So nakumbuka siku moja tuko kwa Butita, akaniambia Kido ni aje, hebu tutoke.
Mm.
Buta ashatengeneza ma artwork, ashatengeneza ma branding. Tukaenda Gikomba kutafuta mambao maze.
Mm.
Tukatengeneza maboard kuja kutengeneza kwa room yake, ile room yake ingine.
Oh.
Tukaleta meza, tukaweka hapo hiyo nini nini.
Mm.
Tukatafuta ma t-shirt ka brand.
Oh, so hii pia ilianzia kwa hao yake?
Bedroom yake mazee. So tunapaka maglue, tumekuwa mafundi, Butita ni fundi. Weka vitu mazee, tukaweka ma mics. Mazee ndio tukaanza sasa, tukaanza kaka podcast yetu.
Oh.
Ilianza kama podcast.
Yeah.
So tunapiga story, Betty anakam, tunapick topic. Mazee hujui kitu yote unaongea nini. So first time ilikuwa hard for us because Betty ako na background ya journalism na kuna hiyo kizungu kizungu mingi.
Yeah.
Sio sisi tuko na umtaa. So mimi naleta umtaa yangu. Buta analeta ile comedy aspect yake.
Yeah.
So tunaiblend hivyo.
Okay.
So hapo ndo tukaanza team.
Na kwani ilitoa hiyo stage presence? Like what?
Stage Presence Media ni mother figure, mother company. Hiyo ndio ilianzia hapo.
Yeah.
So ndio SPM bas.
Yes, unalula why stage presence?
SPM.
Like what was the, 'cause unasema ulikuwa kwa hiyo initial step ya let's start.
I was initial stage ya SPM Buzz ikibuildiwa the idea.
Yeah.
But Butita alikuwa already na company yake inaitwa Stage Presence Media.
Hiyo stage presence ilikuwa, oh, hiyo ilikuwa tayari.
That's unapata Stage Presence Media ndio SPM.
Okay.
Alafu Buzz sasa ndio hiyo, ndio hii block side kakam sasa.
Alafu ingine sasa ni ingine sasa. Okay. Things that are buzzing, eh?
So tukaanza hivyo, Betty alikuwa pale, kuna swali alianza hapo, kina Naisa, wasee wetu walikuwa na set makamera.
Okay.
Mimi mwenyewe sikukuwa na passion ya ku learn kitu yoyote, lakini juu niliona wasee wako dedicated, nasema hey, maze, acha nikae hapo niongee.
Yeah.
Unatoa hii point, tuna Google, tunaingia Twitter, tunafanya research, that's it.
Okay.
So hapo ndo tulianzia.
Oh, okay. Alafu ni nimecheki, I think tukiwa off camera ndio ulikuwa unasema like to you Butita is more than a boss, more than a business partner. Butita is more like a brother.
Yeah.
Kwa nini?
Because Butita one, alitry kutushow sisi we can achieve what we want to achieve in life.
Yeah.
Butita alikuwa anasema ni aje, yeye ni msanii, ana fight kama msanii kwa industry kuchange life yake na watu wake. But pia sisi alisema ni aje, hata nyinyi pia mtagrow na mimi. Nikipata tao, apart from me kukupatia 500 ama 100 ngapi, tutagrow na nyinyi mentally, physically, emotionally na financially.
Okay. Yeah.
So Butita ni msee mwenye tuliundanga do, nadhani tulifanyanga campus tour kwanza ya kwanza, wase wetu wase wengine walikam through mabeste nini nini, tuliendaga home na 25 bob.
Yeah. Yeah. Hiyo ni after kila kitu.
Si kitita.
25 bob. But akasema ni aje, at least hiyo dream imecome reality, tumeanza campus tour 1, tunaenda 2 2 3 4, ndio ikaanza kuingia.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka siku moja tuliunda kama 200,000 after kulipa madeni, kila kitu tumelipa, watu wamekam show nini nini.
Oh, okay.
Akatuambia hii do tumemake 200,000 tufanyaje? Mimi nikamwambia mimi najua ni mtu napenda kurisk, akasema niaje, si turudishe back tuko campus next. Akaniambia hiyo achana nayo, iko sorted, kuna ma clients wanakam atasort hiyo.
Yeah. Yeah. Oh, okay.
Akaniambia fanya hivi kido, shika hii. Imagine tulikuwa wase watatu, Butita alisplit hiyo do kisisi, hakuna timu ni bosi. Asema tu hii kidogo inabaki ya kampuni percentage, but hii ni yenyu, ishika hivi. Nani anaweza kuwa mgenerous? Mwafreeka niambia, nani anaweza kuwa mgenerous?
Yeah. Ndio kuna kusikiza.
So una get aya. Another thing ni when Butita had me on board, akuangalia niko na experience, niko na network gani, aliangalia passion yangu na hard work yangu, akani trust.
Yeah.
Butita used to tag me along those meetings.
Oh, okay.
Butita gave me an opportunity to be his. I'm still part of his management.
Yeah.
Una get, ule msee mwenyewe, unajua vile wasanii wanakuanga sensitive sana. Msanii hawezi kupatia hata simu yake.
Yeah, najua.
Hata anakwambia niaje nirekodie hii ama nipostie kwa story. Ama tuende meeting, ama niaje kuna soma andika biz fulani, wanataka kunipea do. Unaonaje tuchukue hii do ama tuache? Butita ni mtu mwenye ameniintroduce kwa industry.
Yeah.
Amenishika hivi mkono. Mbe ndio huyu Mulamwah work na Mulamwah, ndio huyu Mamito manage Mamito. Ndio huyu Tumbili.
Yeah.
Na haja kwa jealousy ama haja kwa selfish.
Yeah.
Opportunity busy kikama anakwambia ni aje huyu msanii anatoa 60,000 na hajawahi change mpaka leo. Na mimi ni mtu mwenyewe nakaa hapo Umoja.
Yeah.
Niko kwa bedroom yangu. Niko na rent yangu mwisho wa mwezi, but sijawahi panic because najua uboy ataniamsha 5, ataniamsha 6. Ata make sure at the end of the month nimepata kila mtu kitu yake.
Yeah.
Na ukikuwa na idea, hajawahi dismiss idea. Unataka kufanya hii kitu, go ahead and do it. Nani atakupatia hiyo chance? Nani atakutuma uende useal deal? Nakumbuka tukifanya campus tour, kuna client moja wa DKT International alikam, akaniambia niaje deal na udem.
Yeah. Oh,
Mi kizungu yangu mbili tatu, mtaa yangu nini nini, client akaleta biz. That proves already ako na msee anaweza mpatia hii kitu akafocus nayo.
Yeah.
So hiyo brotherhood, business partner, hiyo watu wanaonanga huko nje ni bosi CEO, yes, ni mdosi.
Yeah.
But behind the scenes ukiget chance kukaa na msee, atakumentor, atakuinspire as a brother. Nani anaweza kupeleka kwao?
Yeah, okay.
Nani mdosi mgani anaweza kwambia kuje kwangu? Ama uende kwao kwa wazazi wake wanakujua?
Yeah, okay.
Uko na space. There's much amefanya to my life than nikianza kusema saa hii tutafanya episode 1 2 3. Mwaf, mimi kupitia Butita ndio nimepata chance yangu ya kutoka Kenya, kupanda passport kwenda nje.
Ni podcast. Yeah, okay.
Una get?
Inaonyesha ulikuwa kwa ile nini, ile time ya private jet ulikuwa?
Hey, nimefanya hawking kwa private jet.
Yeah, okay.
Nimefanya interview yangu kwa private jet. Wewe niambie, Buta kuna option ya kuita either mrembo wake, kuita sister yake, mother yake kwa private jet.
Yeah. Yeah.
But alisema niaje kido, twende tupande private jet, tumeteseka sana.
Yeah.
She set up.
Hiyo siku time nakumbuka je.
Niambie, mimi mtu mwenyewe sijapanda chopa.
Yeah.
Nimepanda hizi ndege za kwenda tu hapa Tanzania, wapi wapi. Bro, private jet.
Mlikuwa mnaenda coast hiyo time? Okay.
Tunatoka Coast tunakuja Nairobi bro.
Ilikuwa mlienda both ama ilikuwa coast?
Turudi nayo.
Mlirudi tu nayo, okay.
Tulitoka hapa tukaenda Mombasa shughuli zetu, tukaambiwa niaje kuna jet. Tukuje tufanye biashara kwa jet, tumeenda kupata na business partners. Na tukaifungia onea.
Okay.
Yeah, it's a high-end meeting.
Ai, buda.
Yeah. Yeah.
Ah, bro. So moral of the story, just to fast forward, hivyo ndo tulikuwa na Buti. So nakumbuka hata ukisema ati niko face ya SPM, the time hata Buti nadhani sijui kama ashaizungumzia hii.
Yeah.
By the time tunapush SPM, wasee walikuwa wanaona tu hii ni other blogs. Lakini ile tu moto ya karatasi itaisha. Hasa unajua kitu wanafanya. Is this the real format? Itawakia kweli? Hawa wasee wamesoma? So nakumbuka hata nikienda interview ya kwanza na Mike, nilienda kufanyia KRG.
Yeah. Oh.
Buta ananiambia come twende. Ingia kwa gari.
Kaishia.
KRG ndio huyo hapo pap. Bro, sina structure, sina format. Mimi naifanya kimtaa. But I thank God nilikuwa positive. Ndio tukapata chance kutrainiwa na Media Council, tukapigwa masata hapo.
Oh. Hii saa ni mwaka gani?
Tumetrainiwa tuko 2020
Sasa tuko 24.
24. Nilitrainiwa 2022. Yeah.
Okay. By the time tuna meet ilikuwa 2022 ama 2023?
2023.
Hii time umefanya interview yetu.
Si tulikuwa huko TikTok Awards.
Yeah.
2023.
23 January. Oh, okay.
Yeah.
Ilikuwa tu last year.
Huh?
Oh, last year, Jan.
Okay.
Looks like a yeah.
Yeah, looks like a long time ago.
Kitambo.
Yeah.
Oh, okay. Na hii time Butita na nini ana drive gari gani hii time?
Tukianza naye tuliteseka na Matida hiyo.
Yeah, alikuwa ka I wanna be a teen. Okay.
Hiyo gari tumeteseka nayo hiyo. Tukienda kutafuta ma clients, tukienda kufanya campus tour mafuta inatuishia, tukienda coast, tukirudi.
Yeah.
Imagine all those time.
Okay. Ni important sana 'cause unajua I think wase wanaga mtu later in life, eh? Wanaona Butita kwa private jet, wanamuona kwa the nini, saizi ni the Jaguar. Watu wanasahau hiyo like the journey to there.
True.
'Cause the journey to there ni very important. Vile tukaga chini na Butita akisema vile alikuwa na small dreams, zile like wacha nitoe maparo kwa ghetto, wacha niweze kulipa hii do, wacha niweze, najua like it's a very gradual journey to ile kitu nimeweza kuona saa hizi.
Growth.
Yeah, alafu of course with time ukawork hard enough mpaka saa hizi wewe mwenyewe pia ukaweza kuafford yako, so si lazima muende pamoja.
But you see, it's working for us, but at the end pia inafanya sasa inakuwa ni aje tunafanya meeting sasa kwa Zoom.
Yeah.
Tunaona Butita maybe twice or thrice a week.
Oh, okay.
Juu kila mtu ana move, but kazi inafanyika, tuna report kama kawaida.
Yeah.
Niko na bosses ambao na report kwao. Buta ndo overall, ndo CEO. So at the end of the day nitamconsult, nitampigia, mwambie ni aje tumekwama, what do you think about this idea?
Yeah.
Kuna hii invite, should we go? Kuna hii event iko Tanzania, tunaweza enda. Nakumbuka kitu, kuna time moja Buta yeye hutupatia freedom.
Yeah.
In case you're feeling of any idea, you want to do anything crazy, an idea, an interview, you upatie msee freedom na space na yo finance msee.
Okay.
Nakumbuka By the time SPM BUZZ ina peak Nairobi, kuna time tulitravel na basi mpaka TZ.
Mm. Mm. Yeah. Oh, okay. Mm.
Unakumbuka ile time Eric Omondi alikuwa anajaza stadium?
Yeah.
Mm.
Mm.
Watu walisema uongo nini. Tulitoka hapa na basi.
Mm.
Na boy fulani kwanza alikuwa na passport, tukamchukulia hii temporary.
Mm.
Tukaenda naye mpaka TZ.
Mm. Mm.
Buta nimwambia tunaenda, Buta hakuni doubt ati Buta anajua utakwama huko, unaonaje utalalaje?
Mm.
Ile ganji tulikuwa nayo kama ofisi tulichukua hivi video pap.
Mm.
Sikujali nyumba yangu nini.
Yeah. The dream.
TZ.
Mm.
Tukafika tukafanya content. Tunafika Tanzania, unaambiwa sasa nyinyi ni media kutoka Tanzania. Bigger media in Tanzania.
Yeah.
Wanasema nyinyi ni wagani lakini nyinyi kaka hii media gani?
Mm.
Sema SPM BUZZ. SPM BUZZ.
Mm.
Sema basi ni wakubwa.
Mm.
Anasema sawa. So Wakenya walishtuka kutuona tuko pale TZ.
Mm. Mm.
Tuna cover Eric akiingia kwa stadium nini. Eric mwenyewe hakujua tunaenda TZ.
Yeah. Okay.
Buda, Eric amekuja rehearsal yake pale kwa stadium anatuona.
Mm.
Kido, mama yao, unafanya nini TZ?
Mm. Mm. Mm.
Bro, si tumekaa kusupport. Wacha bana.
Mm.
Anacheka na kwa excited.
Ilikuwa which year?
Ilikuwa tu Eric alijaza stadium, ilikuwa ni 2022 kama sijakosea.
Mm. Mm. Oh, okay. Mm.
2022 Eric alijaza stadium kama sijakosea.
Mm. Ilikuwa stadi gani? Uwanja wa
Ile ya Temeke Stadium pale TZ.
Mm. Oh, Temeke. Okay. Mm.
Tuliendaga pale Temeke Stadium.
Mm.
So Eric akikama alituona. So hizo ni video ambayo tulikuwa tuna go extra.
Mm.
Like for us kufika mahali imefika ni sacrifice tumemake.
Mm. Yeah.
I've sacrificed my relationships mob sana because of I've lost contacts na wasee wangu because of SPM.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
I rarely see my mom, but si uongea, si ukachap nini nini.
Mm.
Ilibidi mpaka nibaia mother simu ya smartphone.
Yeah.
Juu hakuwa anapenda, ndio tupige hizo mazooming.
Mm.
Aone kijana yake. Mother yangu mwenyewe alikuwa excited kuniona TZ.
Mm.
Alimwambia bro wangu, alimwambia, unajua kijana yako kwa Tanzania?
Mm.
Mother like,
Nafanya nini huko?
alienda kufanya, alienda lini?
Mm.
Unajua sometimes sisi tuombeange maparo tunaenda.
Yeah, najua.
Mzee wari, mzazi wari.
Mm.
Akanipigia akaniambia uko Tanzania kweli? Sema nikamtafutia ka gift.
Mm.
Ndio akaamini nikimletea.
Mm.
Uko TZ.
Oh, okay. Yeah. Damn, na hiyo imekuwa like an interesting journey. Alafu hii story yako na ya Zambia na Tumbili, nini happenigi?
So what happened?
Mm.
Tulikuwa tumeanza campus tour.
Mm.
So tumemaliza Voi, tumekaa huku Nairobi.
Mm.
That before naweza kuwa kina Tumbili nilikuwa na manage Mamito.
Oh, okay.
So kuna do fulani nilitengenezanga na Mamito.
Mm.
Mtu alifanyanga advert fulani ya wase wa TCB nywele.
Yeah. Mm.
So Mamito akanipatia kati yangu, nikaishika hivi.
Mm. Mm.
Tumbili akaniambia Kido niache, nimeitwa Zambia.
Mm.
Si amesema niende na manager but hawana ticket.
Mm. Mm. Oh.
Tufanyaje?
Mm.
Nikamwambia Tumbili, mimi niko ready kulearn na kunetwork.
Mm. Okay.
Opportunities gani mimi naweza pata?
Mm.
So that time tuko tunapushingi hiyo SPM Africa.
Oh, okay.
Hatuko tunapush SPM.
Mm.
Nikaingia kwa ndege, nikamwambia Butita, unaonaje historia ya Zambia? Akaniambia Kido enda.
Mm. Mm.
Tusifikirie mara mbili. Uko na ganji? Nikasema niko nayo.
Mm. Yeah.
In case ukwame niambie.
Mm.
Ticket pa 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 pa.
Mm.
Tumbili ametoka na ndege kama ya jana. Mimi nikachukua one day nikatoka.
Ukatoka leo. Mm.
Bro, sijawahi enda nikapanda ndege maisha yangu.
Mm.
Tangu nizaliwe sijawahi panda ndege. Sasa hiyo mimi niko kama 28 years old ama 27 years old.
Yeah. Mm. Yeah.
Sijawahi panda ndege. Ungewahi kuniconvince nilipe ndege.
Mm.
Sio ganji niweke kwa mfuko niingie basi.
Yeah.
Ile umtaa mentality.
Mm. Till upande unotice how much time you save.
Bro, unasikia time is expensive.
Mm. Time is money.
Mm. Mm.
Time is money. Hiyo ni vitu za wadosi.
Mm.
Mm.
Mimi naingia basi yangu usiku nalala, naamka asubuhi niko Mombasa. So nika sacrifice, nikachukua, nilikuwa nimeshachukuanga passport yangu nimerenew.
Mm.
So hii passport ni ile digital.
Mm.
Buda akaniambia huwezi enda bila yellow fever.
Mm.
Mkenya ni nani?
Yeah.
Wewe unajua nani anaweza nipatia yellow fever?
Mm.
Pap pap. Nikapata yellow fever yangu.
Yeah.
Haya. Tunaenda Zambia.
Mm.
Mimi sijawahi board bro ndege. Hata ukiniambia nipite kwa immigration, nakumbuka watu wakienda hivi, si ukienda JKIA kuna watu wanaenda on transit wanaenda sijui aje hivi.
Mm. Mm.
Mm.
Mimi nilikuwa nawafuata. So nimeenda nimegongewa, Kwanza Buta nilipigia mimi, unajua mimi ni mtu nafanya shughuli zangu, akaniambia Buda, wacha shughuli unafanya leo, focus na travel.
Yeah.
Enda chukua branding za t-shirt zako za Udi za SPM Africa, enda kwa nyumba, toka kwa nyumba, enda airport. Ndege yako ni ngapi? 3. Enda airport saa 5. Ingia ukae. Enda ukae.
Yeah.
Enda ukae tu. Usiachwe na ndege. Mi bado saa 6 niko town nazunguka.
I do.
Nazunguka tu, nazunguka nafanya vitu za kazi tu bado. Wewe ni nini? Kaniambia enda bro. Madishi hapana, enda utakula huko Java airport huko ndani. So mimi nimeenda nimeingia kwa airport, nimepata na tiketi yangu, passport, niko na bag yangu. Bro, bag hata sijaweka kafuli. Nasikia watu wanaibiwanga kwa mavitu zao kwa ndege. Mimi nimeweka viatu yangu, nimeweka jeans, niko tu hapo. Sijui nivae hoodie, sijui nivae. Niko tu hapo. Nime travel for the first time. Sijui watu wanavanga sweatpants na Crocs, mimi sijui hizo. Mimi nimeingia 3, nimeingia hapo kitu 1. Kaingia kwa experience nikapanda, mazee naona tu sawa napanda, naambia niaje? Tuenda hivi, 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 gate sijui iko wapi, sijui iko wapi, iko wapi, iko wapi.
Yeah.
Mimi nikapotea potea lakini nikafika. So ni mambo gate za kuboard ndege ya kwenda Zambia ni hapa. Ni gate D. Mimi mazee niko kwa gate D lakini nimeenda pale kwa bench.
Yeah.
So niko excited. Kila saa narudi kucheck. Sasa za kuboard lakini hakuna msana board, lakini ile tu nishauzi uoga utaachwa na ndege wewe.
Yeah, yeah.
So nimeingia kwa ndege. Mazee siamini bro. Kuna jamaa alikuwa pale kwa gate, nikamwambia SPM BUZZ on board. Akasema ile kujichocha za confidence, akasema yeah, welcome on board.
Yeah.
Serious, video iko kwa mtandao, iko kwenye Instagram.
Yeah, yeah.
Unacheki? So Butra ana jobo yake anaishia, but ana jobo yake anaweza fumble. Hajui hata sijui kufunga hiyo belt ya hapa. Bro, niko mnaive. So nika kwa kiti lakini ile design ya naangalia watu wanafanya nini.
Ndio kaingize.
So mother fulani nakumbuka mama nilimwambia mom, excuse me. Naweza kaa kwa dirisha? Akaniambia no, you cannot. Akaita huyo hostess, nikamwambia please, I just need to sit at the window. Akaniambia sawa. Nikaenda nikakaa mazee, nikajita kama mkutano mazee. Naenda kufanya nini Zambia? Ndio na reality. Naenda Zambia bro.
Yeah.
Sasa hapo niko kwa dirisha naangalia hivi. Mazee tunapita nasema si hapa ni Allsop. Ndio kwa juu unaangalia manyumba. Nasema si hapa ni Allsop. But najiuliza tunaenda Allsop kweli? Hii ndege inaenda inapita Allsop kweli? Mazee it was very emotional, mixed reactions. So nikafika Zambia.
Yeah, yeah. Hiyo ni flight ya how long?
Zambia ni 4 or 5 hours kitu kama hiyo.
4-5 hours, okay.
Tukafika Zambia airport mazee ilikuwa imechapa hiyo time usiku.
Yeah.
So nikaambiwa, nikatafuta net, Tumbili akaniambia ingia online ukifika kuna boy atakuja kuchukua. So nimeingia immigration, kaambia umekuja Zambia, welcome to Zambia, you have phone. Nikasema for a festival, welcome. Kaingia boy fulani akanichukua Mwalalo. Alikuwa anakula vitu zake hapo, akaniambia twende twende. Tukaenda tukaingia kwa Peti, mazee niko njaa.
Yeah.
Alafu tulifikanga Rwanda tuka hold kama 4 hours.
Yeah.
Ilikuwa kama 1.5 hours on transit Rwanda.
Oh, okay.
Alafu nimetembea na Wakenya mazee. Wakenya wanakuwa watu wazuri. Huku nje. Nadhani umetravel.
Yeah, yeah, najua.
Wakenya ni watu wangwana sana. So nimeingia, imagine sikuwa nimekula lunch. Mtaka sema nitakula kwa Java. Mimi nimekuja na $100 kwa mfuko. Ndio naenda kutumia kama expense yangu tu hapa katika.
Yeah.
So nimefika hapo Rwanda, nadhani kuna ile business class yao inakuanga hapo sijui lounge hiyo. Waso ingia dishi, lakini sasa sija register, siwezi ingia kubuy food.
Yeah.
Ama siwezi access hiyo food. So Wakenya wako pale wanapiga story zao, nikaambia Wakenya acha nini ni swali. Nika pray. After kupray nikajistretch kwa mat. Ni bye bye time. So because wale wase nilikuwa nao walikuwa mafamily, nikapata space yao. Tukiingia kwa ndege hivi, Wakenya wakaniambia ni aje, wewe unaje umedishi? Nikasema mimi niko sawa. Hapana. Kenya akaamka hapo kwa bag akatoa hivi bag yake hapa akatoa machapati bana.
Yeah, yeah.
Sijui na manini nini. Wakanigawia hapo kwa ndege, food ikakaa, tukakula. Tukafika Zambia poa, nikaenda kwa hoteli nikapata tumbili. Ilikuwa ni kama BNB hivi. Chingli, big up for hosting us in Zambia. Alafu sasa siku ya kurudi, si comedy night imeisha leo Friday.
Yeah. Yeah.
Kumbe ndege yangu ilikuwa ya Saturday morning.
Yeah.
Mimi nimeisoma vibaya. Hizo ndio my experience kama huja travel. Bro, exposure ni mbaya bana. Eh?
Oh, okay, okay.
So mimi natoka Zambia. Natoka kwa hoteli mazee, boy wangu moja comedian fulani pia alikuwa anarudi home. Mimi tiketi yangu nimeiona vibaya.
Yeah.
Asi mimi nimerudi nimelala. Naamka saa 6 tunaenda kula lunch wapi? Kidogo naenda jioni, naenda jioni, hebu tuangalie tiketi yako.
Ishaenda.
Ndege ilishaishia. First time nime miss out flight, international flight, sijui nitaanzia wapi. Nikapiga Tumbili ni aje? Tumbili pia alikuwa na board.
Hiyo time.
Hiyo saa kesho yake, hiyo same day.
Eh.
Tumbili akaenda kuboard ndege yako kwa na delay.
Mm.
December price ticket iko.
Mm.
Ai, Tumbili akaniambia, "We Kido, hata sisi ndege yetu haijakuja, tunapelekwa kwa hoteli."
Yeah. Mm.
Hizi ni wasee wajuangi hizi story.
Yeah.
Tumbili akaenda kwa hoteli, so mimi nimerudi, yule boy wangu, si tumecheck kwa ile BNB yao, sijui ilikuwa ni hoteli nyumba fulani wamehaya.
Mm. Mm.
So anajua boy wangu ameishia, Tumbili ameenda, so yeye amerudi kwa familia yake. Nikampigia nikamwambia Chingli kwa WhatsApp, nikamwambia ni aje, I missed my flight.
Mm. Mm.
I can't go to Kenya now. I'm looking for a plan. Tumbili pia amehata flight yake, hajahata yake imekuwa rescheduled.
Mm. Oh, he's at a hotel. Mm.
Tumbili akaniambia ni aje, usiende kwa Chingli, kama kwa hoteli yangu.
Mm. Mm. Mm.
So Tumbili si amebukiwa hoteli moja na airline yake.
Yeah.
So mimi nimekaa kama best wa area, mimi kama msetu wa local, lakini bag yangu nimeiset tu chini ya maji.
Mm. Mm.
So mimi naingia, Tumbili akani sneak in kwa hoteli.
Mm. Mm.
Bro, nikakaa na Tumbili hiyo siku nikakula supper. So Tumbili hakuwa anaenda kula huko chini.
Mm.
Sijui kama nadhani breakfast ndio Tumbili aliletewa kwa room ndio nisionekane.
Mm.
But dinner tulishuka na Tumbili. Juu wase wengi walikuwa wamehata flight.
Mm.
Walikuwa wame change of flight. So tukakula tu dinner kama Mkenya mwingine. Lakini sema mali ya kusign Tumbili alisign.
Mm. Oh. Mm.
Sasa hiyo tuko foreign country.
Yeah.
So Tumbili asubuhi alikuwa anakuja kwenda. So asubuhi Tumbili akaenda kupanda gari, mimi nikaoga kama kawaida.
Yeah.
Tumeshana Tumbili bed nini nini nini.
Mm.
Mimi nikaenda kwa boy wangu Chingili.
Mm.
So Chingili tukakaa naye kama day one, nikianza kutafuta ticket.
Mm.
Ticket yangu.
Oh, sasa ni kuraise do sasa tena.
Ah, sasa si nilikuwa na agent wangu.
Mm.
Akaniambia Kido aje, hiyo ticket tutarudisha lakini itachukua time.
Mm.
But for now acha tukuangalie ndege ina come.
Eh. Oh, so hiyo tiko ikuenda tu hivyo. Okay.
Sijaitumia.
Mm.
So akaniambia uko na do? Akasema mimi niko huku sina do.
Mm.
Unajua mimi ni mtu nakuangana. Ushaona yule Mkenya atembeangi na visa, ana ATM, ana kitu yote.
Mm. Mm.
So ni mimi.
Yeah. Mm.
Mimi ni mtu mwenye nikipata do, mimi huangalia bili zangu ni ngapi, napiga hesabu kama ni 60,000 ama 40,000 nalipa.
Mm. Mm. Yeah.
Alafu nabakisha pesa yangu ya corporate.
Mm.
Alafu ingine kidogo na save. So mimi sio
Alafu sisi ni wa Kenya ni digital money.
Mm.
Mm.
so mimi sio mtu wa hiyo. Mpaka leo sinanga ATM.
Mm.
Funny thing.
Yeah.
Ukinipiga ngeta huwezi nipata na ATM.
Mm.
Mimi sinanga hizo ma sijui ma apps za simu za nini sina.
Yeah.
Mobile banking.
Mm. Oh, okay.
Mm.
Okay.
Mimi niko hivyo.
Mm.
Si ati niko na shida ya discipline ya finance, hapana.
Mm.
Niko tu hivyo.
Okay.
So tukasort tiko ikakaa ya KQ.
Mm. After how long?
After 2 days, after 2 days. So nimekaa huko mazee.
Oh, okay.
Unajua sasa unakaa kwa
Hiyo siku lazima uende airport mapema mpaka wakifungua gate kwa hapo.
ai buda.
Mmefungua? Mlikuwa mmefunga?
Ule boy aliniambia, tomorrow is a flight, you know that? Yeah.
Mm.
Asubuhi nikapiga breakfast.
Mm.
Ndege ilikuwa kitu 4.
Mm.
Nilienda airport 1.
Yeah, inabidingi.
4 hours.
Mm.
Discipline tu bro, nimeingia. Nimeshukuru Mungu nimepata tiko yangu. Nikaenda, nilikuwa naogopa niende ni board, wananiambia hapana.
Mm.
Nikaenda nikaboard, ta, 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 ta.
Mm.
Nikaingia nikarudi, first time kupanda KQ, alafu ile kubwa.
Mm. Yeah. Mm. Kwani ukienda ulienda na gani?
Nikaingia, nilienda na Rwanda. Yeah.
Oh, Rwandair. Mm. Mm.
So karudi Nairobi, mvua ilikuwa inanyesha asubuhi.
Mm.
Tena msa wa immigration ndio mtoka kufanya nini Zambia?
Mm.
Sasa nikamwangalia tu hivi.
Mm.
Nikamwambia niko nimetoka tu shughuli.
Mm.
Karudi nikaingia home.
Oh, flight ndio ilikuwa inatoka 5 am. Haikuwa ati 5 pm, ilikuwa nafikiri jioni.
Flight kwa jioni.
Mm.
So si mimi nilitoka, tulitoka ndege ya jioni.
Mm.
Si mimi niliingia ndege yangu jioni. Nilienda kwa airport.
Mm.
Nadhani kama sijakosea flight ilikuwa usiku.
Oh, flight kwa usiku.
So mimi nilienda mapema.
Mm.
Nilienda hiyo mafo. Huyo boy alikuwa anataka tu I make sure nimeingia tu, nisikuwe na noma ingine.
Yeah.
So nadhani nilishindaga airport hiyo siku, ndio nikakuja Nairobi nikaingia asubuhi.
Mm. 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 Mm.
Hiyo kitu kama hiyo. Nadhani kulikuwa na hiyo noma, but ilikuwa direct flight.
Oh. Mm. Okay.
Yeah. So nikarudi.
Mm.
That was a good experience with Tumbili.
Mm.
Yeah.
Oh, okay. Hiyo ni nini? Because me, at least the most interesting thing is sijai hata flight, and I hope stai hata.
Hapana, usiseme hivyo.
Sijai hata flight number one.
Bro.
Skiza. Alafu but nishaikuwa delayed. Ile nakumbuka like my second flight ever. Tulikuwa tumeishia, tulikuwa tumeenda Mombasa. Hiyo time ilikuwa YFM. Alafu nakumbuka flight ilikuwa inafaa kuwa around saa 2 tulikuwa airport. KQ achekagi jo. Tulikuwa tunarudi around saa 7. Sijaisahau hiyo flight because tukirudi ilikuwa jo saa tulipikiwa na flight imetoka India jo. So unaona tu Waafrika wako hapo, unaona life imewatandika. Alafu Wahindi wale wako hapo unaona tu wamekuja Kenya. Hao wako tu like we are in heaven.
Life imewatandika India.
Yeah, hao wamekuja hapa like nakumbuka kuna mother fulani alikuwa hapo like ile Ana change diaper kwa, yani ilikuwa just whatever, like ndege kuna time inanukata shonde.
Oh, wamekuja kusurvive. Ai.
Yeah, ilikuwa ni flight ingine ya kiajabu.
Ilikuwa Punjabi ya.
Eh? Ni kama Mbukinya fulani.
Yeah, si ndio jo? Yeah.
Eh?
Panjat Air.
Punjabi.
Yeah. Ilikuwa serious.
Nakumbuka mwafu before nipate tiko ya kurudi Kenya, nilikuwa na option ya kuingia kwa basi. So kuna boy fulani wangu sometimes kuambia wasee poa unaenda mahali ni poa, at times sio poa. Kuna boy fulani anaitwanga Blackie wanga Isili.
Yeah.
Nimwambia naenda Zambia, akaniambia unaenda Zambia? Kuna rafiki yangu mmoja anajuana na jamaa mmoja huko anaendeshanga trailer Msomali. Akaniambia ukifika huko mwambie atakushughulikia usiteseke.
Oh.
Sasa wakati nikiliumana huku, lakini nilikuwa nishamwambia nimekuja niko town yako.
Yeah.
Nikamwambia ni aje iko hivi? Nilihata ndege. Akaniambia ifanye hivi kama ni ngumu nakutafutia trailer.
Oh, mkuje pole pole.
Unachukua tu pole pole na trailer, lakini nayo ni 6 days.
Oh, yeah. Damn.
So imagine uko kwa trailer maze 6 days.
6 days jo, hiyo ni mingi.
Lakini nilifika.
Yeah, at least uli fly back 'cause, hey, hiyo 6 days jo.
6 days.
Okay, na nini, so TZ ilikuwa tu hii trip moja ama ushaenda mara kadhaa?
TZ nimeenda mara kadhaa. First time kwenda TZ nadhani ni same tu boss yangu Butita alinipeleka TZ.
Okay.
Alinipeleka Buta alinipeleka kwanza. Buta alinipeleka kwanza. Buta alinipeleka kwanza akiendanga show ile wakati ya COVID. Kwa zile ma restriction, hakuna kuvuka border, sijui nini, hakuna ndege zinaenda TZ.
Oh. Yeah.
Sisi tulitokanga na gari yake. Mimi na boy wangu mmoja anaitwa Eke, tulienda show fulani ya comedy pale TZ. Anaitwa Hassan, alikuwa panga hiyo show.
Yeah.
Na kuna presenter mmoja anakuanga pia comedian, nimesahau jina yake. Tulienda TZ.
Yesu shida tukisahau TZ haikuwa na lockdown. TZ waliishi tu, si ndio?
Waliishi na hizo manini, yes.
Na COVID, unajua hivyo? Si tulikuwa tunaona TZ ni mafala, kumbe si ndio tulikuwa mafala tu. Kwa sababu waliendelea tu na life. Yeah,
Si ndio tulikuwa na Magufuli kile.
yeah.
Kali, kali hiyo.
Yeah.
Kali.
Na although iliwa cost, because kuna ma conspiracy theory mingi, but president wao inasemekana hiyo ndio ilienda na yeye because alikuwa na hiyo underlying heart condition, eh? Yeah.
Maybe.
So ina nini? Oh, so mlishaga hiyo time?
Tulienda na Butia, so tuliendanga tukafika hapa hivi Namanga. Tukashughulika like for 2 hours, tukisumbukana tu hapo. Hizo ma permit nini, nimekuwa nasumbua sumbua tu unnecessary. But tukaingia, tukaenda mpaka Arusha, tukaacha gari Arusha, tukalala.
Oh.
Asubuhi yake tukachukuliwa. Sasa hapo ndio sasa unaonanga usanii ni tamu. Lala 5 star kwanza, sijui ilikuwa ni 4 star ama wapi hapo Arusha.
Yeah.
Tukapelekwa mpaka Kilimanjaro Airport, tukaboard.
Okay.
Tukaenda wapi?
Da.
Da.
Oh.
Tukashuka Da. Da tukachukuliwa, tukatreatiwa kama msanii. Hey, life ilikuwa smooth. Tukakaa Da kama 4 days.
Okay.
Alafu tukarudi Arusha.
So nini ilikuwa ina happen?
Alafu
Butita kwa nenda kuperform?
comedy.
Okay.
Kulikuwa na stand up comedy night huko. Comedy huko.
Nile cheka tu.
Sio cheka, kuna ingine nimesahau jina yake.
Okay.
Ya Hassan, kuna jina anakuanga nayo. So tukarudi na AK pia huyo Sudanese. Tukarudi mpaka na ndege mpaka Arusha. Arusha tukachukua gari, tukarudi boda boda tukaingia. The first time kwenda TZ.
Oh, okay.
Then kuna time ingine tukaenda sasa na Edu, yule boy wetu alikuwa anafanya nasi kazi.
Yeah.
Ile story ya Eric.
Oh, okay. Hiyo saa kujaza study.
Tukaenda huko. Tukaenda huko kama for 5 days. Pia kuna story ingine tena noma huko ika happen.
Nini happen?
Nadhani tulikuwa na noma ya kwanza, tulifika usiku. Tukaenda kutafuta mahali ya kulala maze, tukapata lodging.
Oh.
So unajua tena huko huwezi lala na mwanaume room moja.
Yeah.
Hizo sheria zao za Islamic nini. So tukalala tofauti tofauti. Tukapata na boy wetu mwingine anaitwanga Felo. Unajua Felo? Best ya Tumbili alikuwa anaenda pia TZ.
I think so. Yeah.
Ni comedian. Tukaenda naye. So tukakaa naye huko.
Oh, okay.
So tulikuwa tu poa, ganji ilikuwa tulikuwa tuna survive nini nini. But sasa siku ya kurudi kulikuwa na plans turudi na ndege.
Okay.
Sijui tukafanya blanda gani. Tukajipata hatuwezi rudi the following day, tunarudi the next day.
Yeah.
Kurudi the next day tukapata sasa ni aje, hatuna ile ganji tena.
Yeah, ile ndege ile.
Imetuishia. So tukatafuta ujanja tukaingia. You know hiyo mastori za roaming do nini nini, tukaingia basi yetu tukarudi.
Yeah.
So tukarudi, hiyo ndio time ya pili kurudi. So kuna time sana nilienda TZ nikakaa more than a month.
Oh.
Kwa mostly a month. Tulienda na msanii fulani Toby Classic. So that time kuna TZ tukoshaanza SPM, ndio ilinisaidia kwenda kulearn pia game, nilienda kama benchmarking.
Yeah.
Alafu pia kulearn Kiswahili yangu kuiperfectisha sasa.
Okay.
Kuuliza swali the right way, kujua ni aje showbiz inafanywaje Tanzania, nini naweza learn nitaweza kusaidia timu ya SPM BUZZ.
Yeah.
So hapo ndo ilinisaidia kukaa TZ na kujua.
Okay.
But the good thing is the industry is evolving every day.
Yeah.
Whatever I learned maybe that time haizi implementiwe saa hii. Yeah.
Okay. So nini, ni akina nani ulimeet huko? Kwanza wacha nikuulize, hiyo industry yao iko aje? Like online media.
Online media is very big, it's very powerful. They command, they play a bigger role in the entertainment industry.
Yeah.
Everyone is a star because of the online media in Tanzania.
Yeah.
Everyone is big. Kila mtaa, for example, nimekuja area yako leo hapa.
Yeah.
Mwafreeka, wewe ni superstar. Nikishuka hivi kwa makinyozi napata picha zako. Nikienda kwa mat napata graffiti zako.
Yeah.
Nikienda base, wasee wanasikiza Iko Nini. Sio tunasema practically.
Yeah, okay.
So ukienda area ya Mario, Mario ni mbig.
Yeah.
Nikienda area ya Alikiba Tabata, Alikiba ni mbig.
Yeah.
Mziki inachezwa huko, wase wanaongea huko ni msanii wao. Wana own it.
Yeah.
Like ushaona zile story za mtaa za unapiganga story, unajua mtu wako majuu. Uboy tulikuwa tunasomanga naye hapa. Akipata green card,
Yeah.
wase wanakuon hivi, then hata your family members they're not proud. Wase wako loyal. Hiyo ni one. Alafu media huko they've mastered kiki, they've mastered stories, they've mastered clickbait, they've mastered a conversation.
Yeah.
Like MTZ akiamka asubuhi, Wakenya kawaida naamka asubuhi waende watapigwa na stress ya jam, nitaingiaje job, nitalipaje deni, nitalipaje token fare nini. But MTZ akiamka asubuhi anataka kuchukua Diamond amefanya nini? Amenunua gari, ameoa nani, ana date nani.
Yeah.
So watabuy data, waingie online, wa consume kwanza local news zao before waende international news.
Yeah.
Sijui kama unanielewa.
Yeah, naelewa.
So unapata wasee ni wa big. Kama hizo media tulikuwa tumeenda ile siku tulikuwa tumeenda, ile time tulikuwa tumeenda cover Eric. Wasee wamekaa mpaka na mamonitor wana edit hapo kando.
Oh.
Ukiona msee akiuliza swali, ana deal na wewe one on one. Ni kama anakujua.
Yeah.
Wameimaster. So ulikuwa like, hey, alafu kuna ile kitu tulijifunzanga na wao ni instant.
Yeah. Instant coffee. Papo hapo.
Hapo hapo pa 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 hapo unafanya story inaenda, story inaenda. But the thing is with TZ industry ina grow every single day. Alafu ukicompare wasanii wa TZ na wasanii wa hapa, saa hii wasanii wetu wana support media zetu because they know tunawajenga.
Yeah.
Diamond before atoe kitu, for example, atakutafuta wewe kama Mwafreeka, kwambie ni aje, kaa hapa tupige story.
Yeah.
Atakusikizisha ngoma. Ni aje, kuna kitu naona Diamond haiendi sawa, nitaenda kwa nyumba, naweza access kwako, imagine, ama kwa shop yako.
Yeah, yeah.
Ni come nikwambie nini unafanya hii.
Yeah.
Like uko open anytime, naweza kupigia simu uongee, ureact kwa story. But sisi huku itakuwa hard, nitabidi ningoje event ya Khaligraph niende ni deal naye huko.
Yeah.
Unaget? Kuna wale wasanii ambao wako very supportive kwa hii industry yetu. I can be honest with you, I can mention names. They're very very supportive.
Yeah, yeah.
But kuna wale ambao mpaka leo hii wako like,
Yeah, najua.
you know, man, kidogo mazee, wacha tu, wacha story. Tutafanya story nyingine, nitapiga, nitakupea exclusive. Tulia, nitakupanga.
Hiyo inakuaga.
Unajua? But kuna Tanzania akiona msanii hivi, msanii aone kidogo amewasha simu, hata kwe ni fan. Anasimama anasikia. Unasemaje?
Yeah, showbiz.
Mitaa inasemaje? Atingo nimevaa hii, iko sawa, ilitoka UK. Unaget?
Yeah, showbiz.
Hapa nikiona Mwafreeka ndio anapita nitoe simu. Ah, buda chorea buda. Buda tulia, tulia.
Oh, okay, okay.
Si rekodi, tulia. Unasemaje lakini kido?
Yeah.
You get the difference?
Okay. Yeah.
Yeah.
Oh, 'cause hata imenikumbusha kuna nini? Kuna ule dem moja, kuna dem fulani waga famous hapa iko nini na watu hawajaimuona. Kuna dem tulikosana naye MTZ akaniita Msenge Baridi. So huyo dem nakumbuka alikuwa anasema like one of the things ilimsurprise sana Kenya is the way we treat our celebrities. Like alikuwa anasema Diamond can never just decide to walk down the street because the whole street is going to come to a standstill.
That's true.
And then akasema interestingly enough, a TZ politician can walk down the street and people are not interested.
Aya.
Kenya, it's the other way round.
Reverse.
We see politicians and we bring everything To. So we celebrate politicians, we treat politicians like celebrities, and that's why they never deliver anything.
Yes.
Because anajua nyi mnanipenda unconditionally. But kule inakuwaga ati Diamond hezi amka tu. 'Cause nakumbuka tukiwa hapa na Bien alikuwa anasema vile haezi enda super, tukamuuliza utasumbuliwa? Hey, yuko tena sisi si hata story na kusumbuliwa, 'cause majuni utasumbuliwa. Of course hapa saizi I think Gen Z wata show love, so watasumbua mseka Bien, but still nakuonyesha showbiz Kenya haikuwagi showbiz vile inafaa kuwa.
Naweza sema we are trying.
Yeah, saizi ndo tunaanza, lakini still bado kuna ile, I think majuzi kuna dem alikuwa amepost me like, the one good thing I'm good at is even when I see a celebrity I don't react in any way. So kamsifu, yeah. Alafu ikakuja tu ile like, of course it's how you do genuinely, when I do just to feel better than the celeb, which is hiyo ni kuwa na roho chafu, I think, ama.
Yeah, but yeah, kuna reasons zake, but the good thing is that you see ule msee unamuona celeb amefight, amesacrifice a lot to be hapo hivyo.
Yeah.
So anytime unapatana na msee unaweza kata umpendi. Like Wakenyans are very funny, very funny creature.
Yeah.
Huyo msee mtambash online sahi, oh, umefanya skit mbaya, oh. Then ukipata naye super bana, I'm a big fan bana, unaona tena unataka kupiga naye picha.
Yeah.
But wasee wanafaa kujua kitu moja ni huyu ni human being, akuna feeling. Ukimwattack online at times anakuwa distracted ama ana catch ama ana lose it.
Yeah.
Ukipata naye pia kwa ground, ile flowers unampatia tu hapo kwa ground, hey, I'm a big fan mazee, unifurahisha. Convert that energy kwa kazi yake, support.
Yeah.
Akisema buy ticket, so buy.
Yeah. Ka unaweza nini. Okay. Oh, okay. So nani ulimit huko uleza kwa ikikam to hii space ya digital, nani ulimit?
TZ ama hapa.
Ah, TZ, 'cause najua kuna wale najua, of course kila siku wote tunajua Millard. Alafu naonaga kuna ingine sijui ni Simulizi na nini, kuna Ricky Media, kuna
SNS, kuna Rich Media, kuna SNS, kuna Bongo TV, sasa kuna mob sana.
Oh, okay.
So nashukuru Mungu nikienda TZ niliendanga Wasafi for benchmarking.
Oh, okay.
Kuna boy Betty alinishikanisha na boy fulani anaitwa Onesmus. Hizo jina za Tanzania kidogo.
Yeah.
Nikaenda huko for benchmarking. So akanitembeza Wasafi yote. Hiyo ni ofisi ya Diamond, hatukuingia, lakini hapa ndio production iko, hii ndio radio, hii ndio TV, hapa ndio hii, hapa ndio hii. So nilifeel
Hii ndio Wasafi Digital. Kuna mpaka digital, eh?
like I'm doing the right thing. Kama nimeingia tu hivi nimeweza kufanya hii kitu, na for them to appreciate me, they see my work, for them to invite me TZ bila ma protocol mob, nilifeel like I'm in the right space.
Yeah. Okay.
Huyo msee aliniambia ni aje, you guys are doing great, sisi tuko far ahead, not that ahead, mnaweza catch up na sisi if you guys will do this and this and this and this.
Yeah.
But hamwezi fanya peke yenyu unless mnafanya hiyo shughuli na wasanii.
Yeah. Okay.
Siwezi kuwa na cover story ya kufanya update, nani alionekana amefanya hii. Like my fans, they want to see Mwafreeka amefanya nini, ametukana nani, huyo nani ni nani, nimeenda. So kuna wase wataendea hiyo side, kuna wase wataendea hii side, alafu kuna mafans katikati wanaona Baba Levo akisema hii, wanaona Mwijaku akisema hii. So mimi niko honest ama niko loyal, nitaanza kuona interview ya Baba Levo wa kwanza akitukana Mwijaku, akuje Mwijaku arespond, nirudi tena Baba Levo akirespond, iko hivyo.
Yeah.
So nikaenda Wasafi, nikaenda Clouds, Mina Ali, unajua Mina Ali ule dem presenter,
Oh, yeah. I think namjua. Yeah.
so amekuwa kwa game for the longest time, akatuchukua, akatumentor, akatuongelesha, akatupeleka lunch treatment, akatupatia mpaka wasanii for interviews.
Oh, okay.
Unaona? So nimeenda mpaka huyu jamaa anaitwa nani huyu anaproducianga Mario Aba Beat Killer Aba, nimeenda mpaka kwa studio yake bro, nimeenda kwa studio yake nimepata ma upcoming kama 20 wamekaa hapo humble tu wanangoja kuingia kwa studio.
Oh. Aba. Okay.
Aba akanishikanisha na brother yake ule mdogo Kapipo, Kapipo on the beat.
Oh, okay.
Kapipo sasa ameanza kukua. Aba akaniintroduce kwa wasee, akaniintroduce kwa wasanii. Hawa wasanii unaona wanafanya makazi na wasanii wakubwa wote ameniintroduce. Kuna wale ambao niliwafanyia interviews, kuna wale ambao sikufanyia interviews.
Yeah.
But it was more of learning, more of engaging. I get. So nikirudi huku naweza ona vitu different. Nadhani nikirudi Kenya hiyo wiki sikuwa nimekaa chini.
Yeah. Yeah.
Vile sasa wanafanya huko job. Ah bro.
Najua. Muonaga, naonaga hapo kuna mpaka channel inaitwa sijui Simulizi na sijui what.
Yes.
Hizo watu wa TZ jo wachekaki. Alafu unajua kitu waga funny ni sisi kawa Kenya tunachokaga TZ kama fala.
Ah.
But TZ are so good that even hizo channels zao zina make more money from Kenya than they make from TZ itself. And they're still big in TZ. So you can try and imagine how much money they make from Kenya. Unajua, like kumekuwa na hiyo nini.
True, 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 true.
Oh, okay. And so hii format, pia kuna kitu nataka kuuliza. Kuna hii format ile nasema hapa Kenya, Mungai Eve na Trevor ndio walimake popular kabisa. They made it now popular. But it reached a level where most people, I don't know kama SPM ilikuwa hapo, lakini all of you would go to the same places, get the same news. Yo format unafeel yo ilianza kuaffect biashara ama? Naona kuna hiyo time ilikuwaga.
What I say, you see, they say kuna watu wanasemanga keki ni kubwa, space ni kubwa for everyone. I get ukipata niche yako, we kama Kido, ujue unataka kufanya nini, unataka cover story gani.
Yeah. Yeah.
What happened is we opened way, ama we paved way for so many to come.
Yeah.
So kuna swali kama hapo tu kujoyride, kuna swali kama hapo sijui tuko na passion, kuna swali kama hapo because waliona wasi wana make dough, kuna swali kama hapo tu just to buy time, unaget hauna kitu ya kufanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
So unajipata most of the time juu event ilikuwa ina happen na event ilikuwa kidogo, so unapata wasi wote walikuwa wanajipata in the right space. Remember, in a transition, not everyone anaweza kubali ya kupatia exclusive.
Yeah. Oh, okay.
Not everyone is honest and open to share a story. Not everyone anasema ni aje huyu jamaa nikipatia Kido interview itanisell, because watu wengi wanafear nifanye interview alafu ipate 110 views na nani ilipata 5K, mi sio mbig.
Oh, okay.
That's why unapata veterans, legends, ni hard sana wafanye one on one interview na wase wa online because they fear the new audience hawajui, so story yao inaweza kosa kuwa much appreciated.
Yeah. Yeah. Okay, okay.
So ukipata nikichukua sahii msee ana trend sahii ama TikToker sahii anajulikana, it's easier for me ama for the TikToker kunipea views than ile nichukue legendary nikae na yeye.
Yeah. Oh, okay, okay.
So unajipata sasa wote tunakuwa ma space moja. Bien anafanya kitu hapo Manhattan, sisi wote pap.
Oh, okay.
Sijui Clinton anafanya nini, sisi wote tuko pap. Alafu wale wase walikuwa wameamua kufanya showbiz walikuwa few. Eric Omondi, Ringtone, KRG.
Yeah.
So tunajipata sisi wote tuna exhaust the same person, tuna the same place, tuna cover same story. Hakuna kitu ina make sisi tuna stand out. Hakuna mtu alikuwa na come up na program. Hakuna mtu alikuwa na come up na fresh content.
Yeah.
Hakuna mtu alikuwa come up na new idea. So unapata tukicover arrival airport, tunaenda kucover event ya nani ana perform hapo, maybe Alchemist. Tukitoka hapo tunarudi town, tunatafuta kina Ringtone na Kasipul. So format yetu ilikuwa the same thing. Ni kama umekunywa chai asubuhi breakfast, ukule lunch, ukule dinner, uende ulale. Hakuna mtu alikuwa anakuja na programs. That's why SPM BUZZ kukam ilikam kama change gamer.
Yeah.
Because Mungai Eve amekuwa big, Presenter Ali ni mbig, BTG ni mbig, Kioko amekuwa mbig, Kome ni mbig, Black TV amekam ni mbig.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kila mtu ako na strength yake. Eric Omondi akifanya kitu tao, wezi assume.
Yeah.
Because mimi nakumbuka story moja Eric Omondi ilitupatia credibility kubwa sana. Ile time one Eric Omondi alishikwangwa ile maandamano. I'm the guy who captured everything. Hata ilienda kwa mainstream.
Oh.
Eric akibebwa hivi juu kwa pickup.
Kirushwa kwa ile, yeah.
Mimi si ndio nilicapture hiyo kitu na simu.
Oh.
Una get that's one of the stories. Kuna time ingine Harmonize akishikwa, mimi nilicover kila kitu.
Alikishikwa? Oi, hapa Kenya?
Ile kitu alikuwa alipigana sijui na Eric, alikulanga do ya club.
Yeah, nakumbuka hiyo time, yeah.
Nakumbuka hiyo story. Mimi nilikuwa na cover na ilikuwa Ramadhan. Tumetoka mosque hivi naenda home America, naambia rudi. Una get?
Yeah.
So many scenarios ambazo sisi tumecover imeenda. Juzi tulicover hii femicide. Ilikuwa Al Jazeera.
Oh, femicide gani?
Hii ya juzi maandamano.
Yeah.
Hey, clip yetu ilitumika on air.
Oh, okay.
Main international wakatupea credit.
Oh.
So una get, sisi tulisema ni aje tuta stand out aje. We can't be reporting the same thing unless we create something. That's why kuna hizo show, kuna hizo behind the tattoo, kuna hizo weekly updates, kuna hizo my first hustle, sijui kuna nini, kuna nini, kuna show mobs, kuna grao, ndio tuweze kuwa unique na wase wengine.
Yeah.
Players pia kuleta story real na sio story za uongo.
Yeah.
Nimeenda nikadanganya, nikakudanganya, nikakuchochanisha wewe na mtu fulani, ama ukaenda ukaniambia kitu uongo, alafu ikaleta story, mimi nakosanisha wewe na so and so. So tulipata tuko flooded, The same space.
Yeah.
So ilikuwa pia wewe bidii yako inafanya una stand out. Kuna msee alikuwa anasema siwezi sikiza nani, naweza watch Kido.
Yeah, okay.
Ama siwezi watch SPM, naweza watch. Kila mtu alikuwa na preference yake. But with time wale wasa walikuwa na buy time, wamekuja kujoyride, wasa wako professional, walikuwa na drop tu wenyewe.
Okay.
Hivyo pa. Because kama una vision na plan, hauta sustain.
Yeah.
Because hiyo time pia YouTube haikuwa inafanya ile kitu ganji. Mnafanya yes, mnapata views but do ikam.
Yeah.
But because mtu ana hate, hata kuna wasanii walikuja wakafungua media. Wanataka kulaunch mpaka ma media houses zao because wana feel wanapea Kido exclusive ama wanapea wasee story.
Iko na kitu. Yeah.
Msanii anasema you depend on me to pay rent, juu nakupea views. Wasanii walikuwa wameanza kufungua media zao na hawaku execute.
Oh, okay.
Kila kitu ni grace ya God.
Yeah.
Hata wewe kukaa na hii sofa, maybe hata grace yako inakuanga ni hii sofa. Siku ile utaweka hapa stool, sasa utaanza kuona hii podcast different.
Yeah, okay. Okay, but naelewa kile unasema, like alafu kila mtu astick kwa lane yake. Kama ni msanii,
Fanya tu mziki.
kama we ni nini, fanya hivi ama fanya ile kitu ko you're good at.
Comfortable pia.
Yes.
Yeah.